Haleluya.
Amen.
Kutembea na nguvu za Mungu.
Amina.
Nguvu ni nini?
Yes.
Nguvu ni uwezo wa kufanya jambo.
Amina.
Kwa hiyo tunaposema nguvu za Mungu ni uwezo wa Mungu ndani yetu wa kufanya mambo.
Amen. Amina. Yes.
Sema amina.
Amina.
Wakati Yesu alipoanza kufanya kazi, tunaona mwandishi wa Matendo ya Mitume aliyekuwa ni daktari, aliyekuwa ni tabibu, Luka, kwa Teofilo anamwambia habari ya Yesu wa Mnazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akizunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen. Amen. Yes. Amina. Amen. Amen. Yes. Ndio. Amen. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Maana yake ukiwa na nguvu za Mungu ni sawa na Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen. Amina.
Kristo Yesu alipoanza kutembea huku na kule, hakuwa peke yake, bali ndani yake alikuwa na nguvu za kimungu.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Ndio maana alipokutana na wenye magonjwa walipokea uponyaji.
Amen. Amina.
Alipokutana na walioteswa na nguvu za giza walifunguliwa.
Amen. Amina.
Hii yote si kwa sababu alikuwa ni mwili peke yake, bali ndani yake alikuwa na nguvu za Mungu.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Ukiwa na nguvu za Mungu, mahali popote utakapotembea kuna miujiza itafanyika.
Amen. Ndio. Amen.
Hakuna mahali popote Yesu alipokanyaga katika ardhi yoyote ambapo hakuna matokeo yaliyoonekana.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Tunaona katika maandiko, Biblia inatuambia viziwi walisikia, vipofu waliona, viwete walitembea.
Ndio. Amen. Amina. Amina.
Ni kwa sababu Kristo alitembea akiwa na nguvu za kimungu.
Ndio. Amen.
Si Kristo peke yake.
Amina.
Wako watumishi mbalimbali ambao walifanya kazi na watu wakapokea uzima.
Amen. Ndio. Amina.
Tunaona katika Matendo ya Mitume ile sura ya 3 na mstari wa kwanza, namna ambavyo Petro na Yohana walipokuwa wamejaa nguvu za kimungu, hawakuwa wanatembea wakiwa peke yao.
Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Waliambatana na upako, waliambatana na uwezo wa kuponya na kufungua.
Amen. Amina. Ndio.
Wanakanyaga katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, wanakutana na kiwete ambaye aliteseka, alifungwa na nguvu za giza, alikuwa na nguvu za shetani zilizokamata miguu yake.
Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Lakini wanaume wawili hawa ambao walikuwa na nguvu za kimungu, walipotamka zile nguvu zikatoka, zikaingia ndani ya kiwete, naye akapokea uzima.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Tunamuona Filipo anaingia Samaria.
Yes. Ndio.
Baada ya kuachana na wanafunzi kutawanyika, Yesu aliposema nao akawaambia msitoke Yerusalemu, ni mpaka muhakikishe mmepokea nguvu.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Wakati wako mahali pamoja, wakiwa wanaomba, wakiwa wanasali, Biblia inasema mahali pale palitikiswa, uvumi kama uvumi ukatokea, zikatokea ndimi za moto zilizogawanyikana, na kila mmoja akapokea nguvu, akajazwa Roho Mtakatifu.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Hapo ndipo unapoona injili ya Yesu inaanza kufunguka.
Amen. Amina.
Filipo anaingia Samaria kwa upako aliokuwa nao, kwa nguvu alizokuwa nazo.
Ndio. Amen. Amina.
Baada ya kuingia Samaria, maandiko yanasema Samaria ikalikubali neno la Mungu.
Ndio. Amen. Amina. Yes.
Sema amina.
Amina.
Manake hakusema watu wakalikubali.
Ndio.
Biblia inasema Samaria ikalikubali neno la Mungu.
Amen. Amina.
Manake huyu Samaria alikuwa ni nani?
Ndio. Amina.
Ni mzimu uliotawala katika ule mji wa Samaria.
Amen. Amina.
Baada ya Filipo kukanyaga, Samaria yenyewe ikasarenda.
Ndio. Amina.
Yule mzimu ukasarenda.
Amina.
Watu ikaachia watu, wakaanza kupokea neno.
Ndio. Amina.
Wakaanza kufunguliwa.
Amina.
Samaria ikatikiswa.
Amen.
Samaria ikatikisika.
Amina.
Wenye uchawi wakarudisha, wakasalimisha uchawi wao.
Ndio. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Wapendwa wa kanisa hili, tukitembea kwenye nguvu za Mungu hatutapungukiwa.
Yes. Amen. Yes.
Tukitembea na uwezo wa kimungu hatutaonewa.
Ndio.
Hawa maadui wanaotushambulia hawatakukaribia.
Amen. Amina.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Mara nyingi tunashambuliwa kwa sababu nguvu za Mungu zinaweza zikaingia ndani yetu kwa muda huu, lakini tukitoka ibadani zimeondoka.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Yes.
Kwa nini zinaondoka?
Amen.
Tunashindwa namna ya kuzitunza.
Amina.
Tunashindwa namna ya kukaa nazo.
Amina. Yes.
Sijui wangapi wananielewa, nipungie mikono hewani.
Tunakuelewa Baba.
Kama unanipata nipungie tena mkono wako hewani.
Yes.
Nguvu za kimungu zinakaa na mtu ambaye tayari ana imani.
Yes. Kabisa.
Sema amina.
Amina.
Biblia inatuambia imani pasipo matendo imekufa.
Kabisa.
Lakini unaweza ukawa na imani ambayo haina matendo.
Amen. Kabisa.
Sasa imani ambayo haina matendo haina nguvu za Mungu.
Amen. Kabisa.
Ukiwa na imani yenye matendo ina nguvu za Mungu ndani yake.
Amen. Amina.
Maandiko yanatuambia katika Luka, mkiwa na imani punje ya haradali, mnaweza kuambia mlima huu ng'oka, na wenyewe ukatupwe baharini, na ukang'oka.
Yes. Amen. Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa nini unang'oka? Kwa sababu una imani ambayo imeambatana na nguvu za Mungu.
Amen. Ndio. Amina. Yes.
Sijui kama unanipata vizuri.
Tunakupata Baba.
Leo nakuombea Yesu akupe nguvu leo.
Asante Baba.
Utakapotoka hapa utembee katika nguvu za Yesu Kristo.
Amen.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Yes. Amen. Amina.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Yes. Kabisa. Amina. Amen. Amina. Yes.
Ukishaipokea nguvu ya Mungu, hauwezi tena kubadilika.
Yes. Kabisa.
Unapoona mtu anaasi, anabadilika, hakuwa na nguvu ya Mungu.
Yes. Amen. Kabisa kabisa.
Hakuwa nayo.
Yes. Kabisa.
Biblia inatuambia wazi, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi.
Ndio. Amina.
Muasi amewekwa kwenye kundi la wachawi.
Amina.
Manake kama alikuwa kama mchawi, ina maana alianza zamani.
Amen. Amina.
Alianza toka enzi.
Yes.
Alikuwa pamoja na ninyi.
Ndio.
Mnaomba pamoja, lakini ni wa upande mwingine.
Amen. Amina. Yes.
Ukiwa na nguvu za Mungu, hata wakutupie maneno, hata wakutupie mashambulizi, hata wapange vitu gani, wewe hauyumbishwi.
Amen. Kabisa. Amen. Ndio. Kabisa.